Martin Mbwana ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Binafsi na kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara, kwanza tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utulivu mkubwa tulionao kwenye biashara zetu Kariakoo, kwa usikivu wa serikali yake kupitia yeye, Waziri Mkuu na Kamishna wa Mamlaka ya Mapato TRA, ndugu yetu Alpha Kidata na wengineo. Hali ya biashara sasa hivi ni nzuri, wafanyabiashara wametulia, wanafanya biashara kwa amani na wanalipa kodi vizuri. Kwa hiyo binafsi, kwa niaba ya jumuiya napenda nimpongeze mama, lakini nipongeze watendaji wake wote, hasa wa mamlaka ya mapato na bila kumsahau waziri wetu mkuu aliyekuja kusimamia zoezi lile la mgogoro wetu na kumaliza salama. Uwekezaji bandari ya Dar hauepukiki kwa sababu kuu tatu. Kwanza, kwa miundombinu ambayo tayari serikali ya awamu ya sita imeshaitengeneza. Ukiangalia kule Kwala Pwani, imejengwa bandari kavu moja kubwa sana. Kuna mtandao wa reli kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka kule Pwani. Lakini pia kuna ujenzi umefanywa wa gharama kubwa wa kujenga reli ya kasi SGR ambayo inafungua kwenye mipaka ya jirani. Lakini pia ukiangalia ujumla wa miundombinu ya barabara ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita inarahisisha na kufanya sasa iwe rahisi kutoa mzigo kutoka bandarini kwenda sehemu tofauti na kutoa ndani ya bandari yetu kupeleka nchi nyingine. Kwa hiyo ni mfumo ambao sasa hivi uko muda mwafaka wa bandari yetu sasa kupata mwekezaji sahihi na kuweza kuoperate bandari yetu kwa faida. Bandari ya Dar es Salaam inaonekana imeelemewa, ni ukweli kabisa, ukizingatia kwamba moja, kwa uwekezaji ambao umeshatangazwa, serikali ya mama yetu Dr. Samia alitangaza kuhusu uwekezaji ambao utafanyika. Lakini pili, kwa kauli yake ya kuwafungulia wafanyabiashara fursa za kufanya biashara. Sasa kwa uwekezaji huu ambao alianza kuutangazia na kwa kauli yake ya kufungua biashara, imefanya sasa wafanyabiashara wengi kutoka nje ya nchi, kwa mfano Kongo, Zambia na kwingineko, kuitumia bandari yetu. Nitakupa mfano mmoja. Bandari hii ya Dar es Salaam hii ambayo tunaitumia iliyotoka kutoka mwekezaji aliyepita, mfanyabiashara alikuwa anatoka hapa anakwenda kutoa mzigo wake Mombasa, wakati Kariakoo na bandarini ni umbali wa kilomita 1, lakini alikuwa yuko tayari kuriski kwenda kilomita 650 kupitia Holili au kupitia Horohoro, ni umbali mkubwa zaidi. Wanaenda kutoa mzigo kule, na akija hapa akijumlisha ile gharama, anaona kuna uafadhali kutoa mzigo Mombasa. Ni Mtanzania na ni mzao wa Dar es Salaam na mfanyabiashara wa Kariakoo, anaacha bandari ya Kariakoo anaenda kule. Lakini pia utaona Kariakoo watu walikuwa wanaenda kununua mzigo Uganda, na Uganda walikuwa wanapitisha mizigo hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam, transit inaenda mpaka Kampala, lakini Watanzania wanatoka hapa wanaenda kununua mizigo Kampala. Kwa nini? Kwa sababu ya ukiritimba uliokuwepo kipindi kile kupitia bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia ukiangalia miundombinu kipindi kile kwa mazingira yale, meli zilikuwa zinakuja na kuchelewa muda mrefu kuliko kuleta mizigo huko. Ucheleweshaji ule wa meli kuleta mzigo, kushusha mzigo, unachangia na bei kupanda, na ndio maana watu wakawa wanalalamika bei bidhaa Dar es Salaam ni kubwa. Sasa kama bidhaa inachelewa kutoka, gharama zile zinajumlishwa kwa mlaji, bei ya vitu lazima ipande. Mama yetu Dkt. Samia Suluhu Hassan, kitendo cha kuhamisha serikali kwenda Dodoma na Dar es Salaam kuwa ni jiji la biashara imetusaidia sana. Sasa hivi ukiangalia Dar es Salaam imefunguka na kila mahali sasa hivi ni wanafanya biashara. Kwa hiyo bandari hii uwekezaji wake una tija kubwa sana kwetu sisi wafanya biashara, ili Dar es Salaam iwe ndio kitivo, iwe ndio Dubai ya Afrika na Kariakoo iwe ndio Dubai, lazima tukubali uwekezaji mzuri wenye tija, alafu sisi tuweze kufanya biashara kwa uhuru, isiyo sababu ya mtu mwingine kusafiri kwenda nje ya nchi. Unafuu ni mkubwa na mabadiliko ni makubwa kwa usikivu wa serikali ya awamu ya sita, unafuu ni mkubwa sana. Swala hili la changamoto za kwetu zinazungumzika, na ndio maana umeona hata kwenye masuala yetu ya migogoro iliyotokea tulikaa chini tukayazungumza. Swala la bandari, mapokeo yamekuwa tofauti, na changamoto kubwa iliyotokea ni ile uelewa wa watu haraka haraka imekuwa ni tofauti. Kuna kama kamsuguano fulani ambapo sio rafiki sana kwa mfanyabiashara kwa yale mapokeo yake, lakini uhalisia wa swala la bandari tunalo sisi wafanyabiashara, ndio tunafanya nao biashara ya bandari, tunaagiza mizigo yetu nje na tunakutana na changamoto zile. Mimi ningependa kushauri Uwekezaji hauepukiki na matunda yake tumeyaona. Zile changamoto za hapa na pale wakae wazirekebishe. Alishasema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba changamoto zipelekwe, wapokee, wanarekebisha. Lakini swala la uwekezaji ni swala muhimu, tunaliunga mkono, tuko pamoja na mama, ukizingatia kwamba mapato ambayo yatapatikana kwenye ule uwekezaji ni maradufu, mara mbili ya yale mapato ambayo yanapatikana sasa hivi. Lakini zile kero na mikwamo ya hapa na pale itakuwa imefunguka na Dar es Salaam itaendelea kuoperate. Na pia ukiangalia tulikuwa tunapata shida kubwa sana kwenye mambo ya kodi Kariakoo. Mwekezaji kama huyu ametokea, ameonyesha asilimia kubwa ya kuchangia kwenye mfuko mkubwa wa taifa, lazima tumuunge mkono ili na sisi iwe rahisi kufanya biashara kwetu na kusukuma maendeleo ya nchi yetu. Bandari ni ile ni biashara, ile ni uchumi mkubwa wa nchi. Ushindani ulioko kwenye hizi nchi zinazozunguka unasababisha tukichelewa kuinvest kwenye bandari kwa kumpata mwekezaji huyu tulio naye ambaye ana nguvu ya kiuchumi, kimtaji na kadhalika na network, wenzetu watatupika. Kama unaojua sisi Tanzania tumekaa kwenye kona nzuri, kona nzuri ya kuweza kuhudumia hizi nchi zinazozunguka, nchi nane. Sasa mwenzetu wa nchi jirani nao pia wanasubiri biashara hii. Tunapoendelea kuchelewa kutopitisha na kumsapoti mwekezaji, wenzetu wa Mombasa watamchukua. Wakimchukua, kuna wenzetu wa Beira na wao huko chini wanaendelea kuweka nguvu kwenye kuinvest. Sasa angalia mtu wa Zambia na mtu wa Zimbabwe watakimbilia kwenda bandari ya South Africa na Msumbiji. Sisi tupo kwenye right track. Kikubwa tukusikilize na tumwamini Mheshimiwa Rais wetu. Kinachofanyika ni sahihi. Kando kando na matatizo hapa na pale yarekebishwe. Kama binadamu kuna mapungufu hapa na pale yarekebishwe, lakini bandari kwa mwekezaji huyu tuliye naye ambaye tunamuona ana nguvu ya kiuchumi, ana network kubwa ambayo ameshafika mpaka Zambia na kwingineko, tumsapoti, tuendelee, tusonge mbele. Dar es Salaam iwe kubwa, Tanzania iwe kubwa na mapato yetu yaongezeke.